Yes, ikiwa mchezo umemalizika Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate. Namuona mwana Simba Big Boss yuko hapa na Simba yake wako wawili, lakini tukianza na mwana Simba ambaye amekula uzi kabisa. Tuambie matokeo umeyafurahia kwanza, tuanzie hapo.
Please kidogo, ngoja kwanza nishushie kwanza.
Shushia ni kama mkate tu. Na hili ni dimba la wanalitaje CCM Liti ambalo mchezo huu ulikuwa ukipigwa hapa Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate. Magoli 2-1. Kwako ni ushindi wa namna gani?
Umeona pale? Ndio goli la mwisho sasa. Goli la mwisho pale Moses Phiri mzee wa saruti akaua watu wao.
Alipo kandini.
Ah, hii Simba itatua jamani.
Hatimaye Moses amerudi kwenye ubora wake baada ya kupiga fujo. Kuna muda mlikuwa mnapiga fujo. Moses, Moses. Sasa sijui mlikuwa mnapiga fujo zake.
Hao sio Simba. Ukiona fujo kaka, hao ni utoporo. Hao ni utoporo. Waliovaa ngozi za Simba. Lakini ni utoporo. Wamekosa la kufanya, ndio utakuta Moses Phiri, Moses Phiri, hamna mchezaji, hamna mchezaji. We, jenerali tangu lini akawa sio mchezaji? Mheshimiwa afande mkuu. Hivi Moses Phiri. Nasemaje?
Piga zote mbili unapewa nyekundu.
Ugenini kama nyumbani. Ugenini kwetu sisi Simba kama nyumbani. Sijui unanielewa?
Na mimi nakuelewa.
Hapa Singida hapa kwenye uwanja huu. Mbona wameshaka kufa sana?
Watu wakufa wengi.
Hapa huyu pamoja na shoga yake.
Nani tena huyo rafiki yako?
Shoga yake anajulikana bwana.
Unajua hata picha.
Sasa mimi siwezi kujua. Mimi kazi yangu ni kuzikusanya.
Wewe uko na huyu jamaa, shoga yako ni upi? Kila siku mnafatana. Shoga yako anajulikana ni nani? Mwamba basi, Mwamba shoga yako, Mwamba.
Ndio anakuwa rafiki yako maana. Maana shoga
Mwamba.
Huyu tumempiga pamoja na shoga yake.
yako si lazima kama
Kwa hiyo wameumia, wametoka Mwanza wakakimbia huku, si Simba toki, Simba toki. Sio Simba hii tunayoijua sisi. Wamekufa. Na tulikuwa tunajua kabisa tunakuja kuua. Mechi 5 pointi ngapi? 3 mara 5.
nyingi 15.
Hatujawahi kupoteza hata mechi hii.
Usiongee sana, usiongee sana.
Huyo Robertinho baba, bonge la kocha. Huyo ndio kocha wa soka, ndio kocha wa boli. Ndio kocha wa soka, ndio kocha wa boli anayewafundisha Tanzania, aliyekuja kutuelimisha mpira unachezwaje Tanzania.
Agent.
Hao utoporo hao ambaye shoga zao tumewakanda hapa. Ameshaga wakungunta, yani tangu aanze kukutana na huyu kocha hajawahi kuchomoa.
Na Robertinho naye kwa jeuri kabisa, siku wanatangaza makundi ya klabu bingwa barani Afrika, aka comment ya kuweka mkono juu na kikombe mbele, kwa maana ya kwamba ashabeba kombe. Unaona sasa?
Na ishara yake Robertinho, mwamba Robertinho anapiga hii. Yule ni kocha.
Kwa mfano
Hatuwazii kwa kweli Robertinho alifanya hivyo kwa sababu Simba hii ilipofikia hatuwazi tena robo finali, nusu finali, tunawazia kombe kwa sababu tayari tupo kwenye renki ya timu bora Afrika na Simba ni timu bora bila shaka we mwenyewe umeona wamejaribu kudadabua hawa kafu wakachukua hapa wanadonoa wanachukua timu bora hapa wanadonoa wanachukua timu bora, na Simba katika kwenye zile timu bora imo timu 8 zilizochaguliwa ambazo zinacheza Super Cup, ambao ndio Simba ambao ndio inafungua katika hilo kombe la Super Cup ambayo itakuwa kwenye Benjamin pale William Mkapa tarehe 20 mwezi huu, ambao tutakuwepo na wewe na uhakika utakuwepo.
Ya, hiyo muhimu sana. Nataka tuzungumzie ubora wa Luis Miquissone. Mimi nimeuona binafsi nikasema ngoja nije niwaulize nao wana Simba wao wanasemaje. Kwa macho yangu nilivyoyaona niona kama kaupiga mwingi. Kwako kama mwana Simba Sports Club, Luis Miquissone karudi hatimaye kwenye ubora wake ama bado kidogo anajitafuta?
Miquissone ni mchezaji mzuri na amecheza mpira mtamu sana leo. Kwa kweli nimeenjoy. Naweza nikasema mimi ndo mchezaji wangu aliyenikosha Miquissone. Japokuwa kuna mipira imejaribu kuipata kama mipira miwili ambayo ilitakiwa afunge, lakini hiyo kwa wachezaji waga inatokea, hata awe Messi awe Ronaldo, yani mistake waga inatokea, bahati mbaya zipo, lakini anaweza asifunge ila akasababisha. Uhai wa Miquissone aliyokuja nao, sababu ya Robertinho aliyoifanya kwa Miquissone, ameleta uhai mkubwa sana na ndio ulisababisha mpaka goli likapatikana. Miquissone amekuja ameupiga mwingi na alitengeneza mabeki wa Singida wakashindwa kupanda kwa kumuogopa Miquissone. Namba 4 alikuwa pandi tena na namba 3. Miquissone alikuwa na kasi, alikuwa na akichukua mpira na kimbiza mashambulizi kwa kasi. Sema tu kuna sehemu kama mbili Miquissone amekosa magoli. Hawa tungekuwa tunawapiga manne.
Vichwa mkaweka juu, mikono mkaweka kichwani alipokosa.
I say hii Simba inatufurahisha sana. Mimi nimetoka Dar na nilikuwa na uhakika kabisa siwezi kurudi kinyonge. Kwa kweli nimerudi mwamba na vimba.
Kwa mashabiki waliobaki pale Dar es Salaam, Kariakoo, unawaambiaje sasa?
Simba ya moto, tukutane, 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 Tukutane tarehe 20.
tawi letu kuza kanisani.
Mashabiki nawaambia waendelee kumwagilia moyo, lakini hii weekend nzuri imeenda vizuri wana Simba, tumwagilie moyo. Siku ya leo tumwagilie moyo, tuenjoy. Tukutane tarehe 20. Al Ahly anaijua Simba. Ye mwenyewe ana pressure huko aliko. Na desturi yetu sisi kwa Mkapa toki mtu. Nina uhakika na 100% Al Ahly tutapiga.
Tena wakati huo mko na Jose Luis Miquissone ambaye mmempeleka mkamrudisha.
Na ndo atawakanda yeye.
Hata akiwa sabu.
Na atawakanda yeye.
Hata akiwa nje tunampiga.
Inaonekana una hasira kweli. Tuambie kwanza kwa namna ambavyo Al Ahly watu wanamchukulia kwamba Simba Sports Club mwaka huu kakutana. Kwako bado una ile pressure kukutana na Al Ahly?
Yaani kwetu kwa wapinzani tu, kwa sisi tushazoea.
Ushindi ni kesi.
Yaani tusiongee sana, sikupotezee muda, unahitaji kupumzika. Yaani tusiongee sana. Kwa wale pale tunaweka uhakika wetu, tukienda kule draw.
Che Malone amekuwa ni beki ambaye sasa ni tishio kweli kweli. Sasa huu utishio wake pengine mnaona mkienda kudhibiti timu za klabu bingwa barani Afrika.
Che Malone kwanza mimi nimepata mshtuko sana. Unajua mechi ya tarehe 20 wakubwa wote inafuatiliwa sana, maana Afrika nzima siku ile imesimama kuifuatilia ile mechi hiyo siku. Che Malone sijui watamtaka yani na wasiwasi watatakwa hata na timu hata 30 siku ile. Che Malone ni beki la mpira, beki la kafu. Yaani si mchezaji wa kuchezea Tanzania, ila tu ndo hivyo tu kwa kuwa naye ameamua kuipenda Simba achezee Simba, lakini Che Malone si mchezaji wa kuchezea Tanzania. Ila tunashukuru Mungu kwa sababu kajitolea.
Kajitolea,
katulua, anaipenda mnyama naye kwa kuwa yani ndoto yake mnyama ameanza kuisikia bado akiwa na umri wa miaka 7. Kwenye kumbukumbu yangu kama sikosei, maana tumeshaga kaa naye akanipa zile za ndani kabisa.
Sasa leo tunazipata za ndani.
Akaniambia mimi ndugu yangu, mimi Ngosha, mimi ni Ngosha, Ngosha Simba.
Sasa kumpenda mtoto mzuri
Ngosha Simba. Tupe za ndani alizokuambia bwana.
Che Malone. Siku moja niko naye, tupo kwenye gari yake. Akaniambia Ngosha, mimi Simba ilikuwa kwenye ndoto yangu. Tangu nina miaka 7 nilisikia hii Simba, kwa sababu Simba inawiki sana, inawika sana Afrika. Ndicho kilichosababisha Che Malone kuja kuchezea Tanzania. Ila ingekuwa sio kwa upendo wake, kiwango cha Che Malone wewe mwenyewe unajua.
Kwa hiyo huyu Che Malone sasa kwamba kaja Simba kwa sababu sio sehemu yake. Pengine hamuoni kama kikichafua sana zaidi ataondoka sasa, kwa sababu wachezaji wa Tanzania siku hizi wakicheza vizuri tunaona wanapelekwa na zile klabu kubwa barani Afrika. Kwenu hamna hiyo hofu?
Uzuri wa hatutambania. Endapo ikitokea timu inamtaka Che Malone, wameleta ofa mezani, sisi tutamwachia. Tunataka naye akapambane mbele ili aendelee kung'ara zaidi. Ila sisi uzuri wa Simba, wachezaji wengi kaka wanaililia Simba. Akiondoka Che Malone atakuja tena kama Che Malone.
Sasa ni kipi ambacho nadhani kinawavuta hasa na kuwashawishi kwamba sisi tuendelee kwa Simba Sports Club, maana tumeona hadi Luis Miquissone anaondoka afa anarudi tena?
Pale si unyama. Pale unyama ni mwingi. Pale unyama, Simba ni burudani, Simba ni raha, hiyo ya kimataifa, hiyo ya Kiafrika. Yaani ndio maana wachezaji wote wanatamani, kila mchezaji anatamani achezee Simba. Hata wale wachezaji wote wa Yanga wale. Yaani hata leo hii ukiwaambia jamani njoo, sema tukuwataka. Jamani njooni, jamani Simba, jamani tupige mwingi. Leo hii jamani viongozi wao wakikubali tuvunje mkataba, jamani wachezaji hao waje huku. Aisa wanaweza wakasema hata hili begi langu mimi naliacha huku jamani.
Tanunua nguo zangu.
Safari njema kuelekea Buza kanisani bwana, Dar es Salaam jijini.
Asante.
Shukrani sana.